Tunaanzia huko jijini Tanga. Hatimaye meli kubwa ya mizigo kutoka nchini Urusi yenye urefu wa mita 150 imetia nanga kwa mara ya kwanza kwenye bandari ya Tanga baada ya kukamilika kwa ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300. Akiongea wakati akipokea meli hiyo iliyobeba shehena ya mbolea kwa ajili ya viwanda vya madini, meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mlisha alisema kuwa ujio wa meli hiyo ni matunda ya uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye bandari hii ya Tanga. Amesema meli hiyo imebeba mzigo wa tani 6,909 unaopelekwa kwenye nchi ya Kongo, ambapo utapakuliwa kwa muda wa siku mbili kuanzia hii leo. Niwaambie wafanyabiashara, bandari ya Tanga imefunguliwa kutokana na maboresho hayo, na sasa hata huduma zetu zimezidi kuimarika, hivyo niwaombe waje kuitumia bandari ya Tanga. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye meli kubwa ya mzigo kutoka nchini Urusi yenye urefu wa mita 150 imetia nanga kwa mara ya kwanza kwenye bandari ya Tanga baada ya kukamilika kwa ujenzi wa gati yenye urefu wa mita 300. Na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini kwa kufanya mageuzi makubwa katika mazao ya mafuta ikiwemo michikichi na kuzalisha mafuta ya kutosha. Akiwa mkoani Kigoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa na wilaya wenye ardhi inayokubali zao hilo wafanye hivyo mara moja, kwani mbali na kuwapa fedha ya uhakika litaleta fursa ya ajira kupitia viwanda vinavyofunguliwa. Chikichi ni fursa, chikichi ni maendeleo, ni fursa ya kuleta viwanda hapa Kigoma na kwenye mikoa mingine itayolima zao hilo. Chikichi ni uchumi wa mtu mmoja mmoja na ni uchumi wa kitaifa. Serikali ilichukua hatua makusudi ya kuliingiza zao la mchikichi katika orodha ya mazao ya kimkakati. Mazao mengine ya kimkakati ni pamba, tumbaku, kahawa, korosho, chai, mkonge, zabibu pamoja na alizeti. Akizungumza kuhusu mahitaji ya mafuta ya kula nchini, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hivi sasa mahitaji ya mafuta nchini ni ya zaidi, huku uzalishaji ukikadiriwa kuwa ni tani 290,000 tu, hivyo kiasi cha tani 360,000 sawa na asilimia 55.4 huagizwa kutoka nje ya nchi na kuigharimu serikali takriban shilingi bilioni 470 kila mwaka. Tunahitaji fedha iendelee kutumika hapa nchini. Mapema nikimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na wadau, Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde alisema wizara hiyo inaendelea na uzalishaji wa mbegu za miche bora michikichi aina ya Tenera inayotoa mafuta mara tatu zaidi aina ya Dula ambayo inalimwa na wakulima kwa takriban asilimia 90. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini kwa kufanya mageuzi makubwa katika mazao ya mafuta ikiwemo mchikichi na kuzalisha mafuta ya kutosha. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.